Hadi sasa Pablo amebadilisha mifumo mara mbili kutoka kutumia 442 iliyojibadili zaidi na kuwa 451, huku siku za hivi karibuni amekuwa akitumia mfumo wa 4-2-2-2. Katika mifumo yote hapa alianza na mabeki wanne, kisha juu yao akaanza Mkude akicheza double pivot na box to box mmoja kati ya Sadio Kanouté au Mzamiru Yassin. Vita ipo hapa juu. Pablo anapoanza na striker mmoja, hapa walianza watatu, na alipoanza na striker wawili, hapa napo walianza wawili. Hii ni tofauti kabisa na Simba ya Aussems, Sven na Didier Gomes da Rosa. Simba za makocha hao wa nyuma hazikubadilika eneo hili. Kiungo wa ulinzi na ushambuliaji ndizo nafasi zilizobadilishana kinamba, kwa maana akianza kiungo mmoja wa ulinzi basi walianza washambuliaji wawili. Vivyo hivyo akianza mshambuliaji mmoja, ujue katika eneo la kiungo wa ulinzi walianza wawili. Chini ya Pablo eneo hili halina ufalme tena, na ndilo eneo lenye vita kubwa zaidi kwa sasa. Katika eneo hili wanacheza Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Kibu Dennis, Larry Bwalya, Pape Ousmane Sakho, Mhilu, Peter Banda na Gibson Mwanuke. Hawa wote ni watu wa kasi. Je, ni nani aanze? Kumbuka hapa wanahitajika wawili tu na mwisho watatu. Kuongezeka au kupungua kwao kunategemea maamuzi ya kocha kwa kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi au mshambuliaji mmoja. Vita hii unaweza kuiona, lakini usijue vita ya aina hii chini ya Pablo Franco Martins itaishaje? Leo kazi yangu ni kukupa mwisho wa vita hii. Kiufundi nitakwambia ni nani atakuwa mshindi kati ya wote. Kupitia uchambuzi huu utamjua Pablo nje ndani kiufundi. Utajua mbinu zake zitampendelea nani, na mwisho kabisa kuna kitu muhimu nitashauri, kwani kisipofuatwa mambo yataharibikia njiani. Cha kufanya, baki nami hadi mwisho, na kama huja subscribe, subscribe kabisa ili kuendelea kupata uchambuzi huu. Kule Instagram na Facebook hakika kumenoga. Tufuate sasa kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting, Pablo alionyesha wazi kabisa juu ya Simba anayoitaka. Pablo anataka kuiona Simba inayotawala eneo hili. Eneo hili ndilo eneo muhimu zaidi kwa timu yoyote inayotaka kuwa hatari zaidi duniani. Nia hii ya Pablo imejidhihirisha baada ya kufanikiwa kumbadilisha Manula kutoka kupiga pasi fupi fupi hadi kupiga pasi ndefu kutokea nyuma na kuidondoshea mipira hapa. Lakini pia katika kulijali eneo hili na kulipa umuhimu, Pablo ameamua kumrudisha Kibu Dennis kutoka kuwa striker na kuwa kiungo mshambuliaji akicheza dabo na Pape Ousmane Sakho kulia na kushoto mtawalia. Eneo hili ni muhimu sana na ndiyo roho ya Pablo na mipango ya mafanikio kwa Simba.
Acha nikupe siri hii.
Pablo hataki kumiliki mpira kama makocha wengine waliopita walivyotaka. Anachokitaka ni Simba kumiliki eneo hili.
Kwa nini eneo hili?
Uwanja umegawanyika katika maeneo makuu matatu: uwanda wa chini, wa kati na wa juu. Eneo hili ni katikati ya uwanda wa kati na wa juu. Eneo hili kiufundi ndilo eneo la kutoa pasi ya mwisho, lakini pia kwa watakaocheza hapa, endapo watakuwa na kasi, basi wataweza kufunga wenyewe. Mbali na kutaka kumiliki eneo hili, lakini pia anataka kushambulia katikati kupitia eneo hili. Hii ndio sababu ya Sakho na Kibu kuchezea hapa ndani na sio pembeni. Maana yake Pablo anataka kushambulia katikati zaidi, huku maeneo ya pembeni yakishambuliwa na mabeki wa pembeni. Kwa staili hii, tegemea kuona striker mmoja akianza hapa, kisha hapa kuanza viungo wanne na hapa mmoja, au hapa wawe wawili na kupunguza mmoja hapa na kuwa watatu. Nani aanze hapa na kwa nini? Simba bado haina kiungo wa kati kama Bwalya. Huyu ana sifa nyingi, kuanzia kupiga pasi na mashuti inapopatikana nafasi ya kufanya hivyo. Wote tunajua kuwa Bwalya sio mzuri akiwa hana mpira, hakabi, hivyo
Hana faida wakati wa kushambuliwa.
ukitaka amiliki dimba bila presha, lazima afanye wapinzani wachezee pembeni mwa uwanja. Njia pekee ya kufanikisha hilo ni kuwapanga wachezaji hatari zaidi wakiwa na mipira pembeni. Hawa wawe ni wazuri wa kukaa na mpira, kudribble na kushuti. Weka Sakho kushoto, weka Kibu Dennis kulia. Wawili hawa watawalazimisha wapinzani kufocus kwao na eneo la kati kuwa wazi na kuwa mali ya Larry Bwalya Kamuchacha. Mwingine anajiuliza, kwa hiyo Morrison ndio hana nafasi tena chini ya Pablo Simba? Jibu ni anayo, lakini kuna changamoto moja ya kiufundi hapa.
Zaidi ya mara mbili Pablo amempanga Morrison kucheza eneo hili, lakini dakika 20 mbele alijibadilishia majukumu na kucheza kama winga. Hii ni nini? Pablo anamtaka ayashambulie maeneo haya ili kuwapa nafasi Shabalala na Kapombe kuoverlap, lakini yeye anaona ni vyema akichezea huku pembeni. Mkanganyiko huu ni dalili tosha kuwa Morrison ana nafasi ndani ya kikosi cha Pablo, lakini inategemea vitu viwili. Kwanza, aina ya beki anayeanza pembeni. Kama ni beki asiyeshambulia pembeni, basi huku pembeni ataanza Morrison ili tu kulipa uhai eneo hili. Lakini pili ni uhatari wa beki wa pembeni wa timu pinzani. Mfano, beki wa kushoto wa upinzani ndiye anayetumiwa kupiga cross baada ya kuoverlap. Hapa Morrison akianza kulia juu kutamfanya beki huyu asifanye mikimbio ya kuoverlap kutokana na uhatari wa Morrison. Kiujumla, matumizi ya Morrison Simba ni ya kimbinu na kimkakati zaidi kutokana na aina ya mechi. Maswali bado yanaendelea. Vipi wakina Dilunga, Mwanuke, Muhilu na Peter Banda? Hawa wote ni mawinga na wote wanaweza kutumika kulingana na mahitaji ya kocha, lakini sio chaguo la kwanza kwa kocha. Kwa jinsi Pablo alivyo, ni dhahiri kuwa wanne hawa watapata namba, lakini sio za kudumu.
Kikosi cha Simba hatari zaidi kitakuwaje?
Tarajia hapa kumuona Mkude akicheza pacha na mmoja kama double pivot, kisha juu yao wakianza watatu. Bwalya ya katikati, Kibu kulia na kushoto Pape Ousmane Sakho, na huku juu akianza Chris Kope Mutshimba Mugalu. Katika eneo hili Mkude anahitaji kiungo mwenza aliyechap kupanda na kushuka, apande na kuungana na Bwalya ya juu, kisha kuwafanya Sakho na Kibu kwenda juu zaidi na kuungana na mshambuliaji na kuunda mfumo wa 4-1-2-3 wakati wa kushambulia. Hapa Kanouté anaonekana kuwa na kitu cha thamani zaidi ya Mzamiru Yassin, hivyo akianza hapa itakuwa poa sana.
Tahadhari!
Hivi hujawahi ona Mzamiru akianzishwa winga ya kushoto? Rejea mechi dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia dhidi ya Red Arrows ugenini. Kwani unataka uniambie Matola na Hitimana hawakumwambia Pablo kuwa Mzamiru ni box to box midfielder? Kuanzia uongozi wa Simba, benchi la ufundi na wachezaji wanatakiwa kuwa na psychological setup nzuri ya jinsi ya kuishi na kocha kama Pablo anayetaka kuhakiki kila kitu kwa macho yake, anayetaka kila anachotaka kiwe na kisipokuwa hakawii kuonyesha hasira zake hadharani. Kwa sasa anapojaribu kuijenga Simba kuwa na aina fulani ya soka, isije ikawa ndio sababu kwa baadhi ya viongozi kurudisha nyuma jitihada zake, kisa tu mastaa waliowatarajia kuanza hawapati nafasi. Ni muda wa kumpa uhuru Pablo kwa asilimia zote, tuone mwisho wa msimu Simba itakuwa wapi na inafanya nini. Kwa leo itoshe tu kusema Pablo Mtamu anakuja. Simba tamu inayocheza kimbinu zaidi ipo njiani. Cha kufanya ni wewe kusubscribe SoccerData ili niendelee kukupa madini kama haya. Kisha usisite kuniambia Simba ya Pablo naionaje? Hadi wakati mwingine, kwa heri.